Nikukumbushe jambo la kwanza ambalo nataka kukukumbusha ni kwamba mambo haya yote ambayo tunayaona duniani yalikuwepo tangia zamani. Uongozi, wanawake wazuri, kuwa na pesa, kuwa na mali nyingi ni vitu ambavyo tangia zamani vilikuwepo. Kwa hiyo kama utapata nafasi ama kama utapata mali zozote zile, au kama wewe utakuwa mzuri, usihisi wewe ndiye wa kwanza kuwa mzuri, usihisi wewe ndiye wa kwanza kuwa na mali nyingi, usihisi wewe kuwa wa kwanza kuwa kiongozi. Kwa hiyo unapopata nafasi hizo zitumie vizuri, ukiamini kuwa haya yote yanapita na sio wewe wa kwanza. Wapo waliotangulia mpaka saizi hatunao tena. Wapo waliotangulia walitumia vibaya hizo nafasi walizonazo na wakapoteza sifa zao na wadhifa wao. Kwa hiyo leo nakukumbusha vyema kabisa ndugu yangu kwamba haya mambo yote ambayo yapo katika ulimwengu huu yalikuwepo tangia zamani. Kwa hiyo unapopata nafasi wewe usihisi kuwa wa kwanza, lakini itumie nafasi yako ipasavyo. Kama wewe ni kiongozi, ongoza watu wako kwa misingi mizuri na haki. Kama wewe ni mzuri, usitumie uzuri wako kufanya umalaya na kufanya vitu vingine ambavyo havipendezi kwenye taswira ya Mungu na taswira ya ulimwengu kwa ujumla. Jambo la pili ambalo natamani kukukumbusha ni kwamba ni kweli dunia inaenda kasi sana na inatakiwa tuende na dunia inavyoenda, lakini sio kwa kila kitu, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa kuna vitu ambavyo tukivifuata moja kwa moja tutapoteza sifa zetu, tutapoteza origin yetu, tutapoteza uasilia wetu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vina disturb our sex, kuna vitu ambavyo vina disturb our gender. Kwa hiyo ukiwa unaenda kwa kila kitu namna inavyoenda dunia, tutajikuta tunalipoteza taifa, tutajikuta tunapoteza misingi na utamaduni tulio nao sisi. Kwa hiyo leo nakukumbusha kwamba ni kweli dunia inaenda kasi sana, dunia inaenda spidi, inatakiwa tuende nayo, lakini is not for each and everything. Jambo la mwisho ambalo nataka kukukumbusha ni kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi sana katika ulimwengu huu, lakini katika ufupi huo huo itabidi utumie vizuri, uache alama. Kwa nini nakusihi kwamba katika maisha yako yote ambayo utakuwa katika ulimwengu huu uache alama? Kwa sababu alama ndicho kitu pekee ambacho kitafanya kizazi chako kiishi kwa amani na kitambulike kila mahali. Tunazungumzia Israeli. Israeli walipoingia utumwani kwa Wamisri, Mungu wao aliwakumbuka, sio kwamba Waisraeli wa kipindi kile ambao walikuwa katika utumwa walikuwa wanafanya mema, lakini aliwakumbuka kwa sababu moja tu, kwa sababu kuna watu ambao walipita, kuna watu ambao walimwabudu Mungu kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, kipindi ambacho Waisraeli bado hawajaingia katika utumwa. Tunamzungumzia Abraham, wengine wanapenda kumuita Ibrahim. Tunamzungumzia Yakobo, tunamzungumzia Isaka. Waliacha legacy na alama kwa Mungu. Kwa hiyo wale wana wa Israeli walipoanza kuteseka, Mungu akakumbuka kile ambacho Abraham, kile ambacho Isaka na Yakobo walikifanya, akaenda kuwasaidia wana wa Israeli kuwatoa utumwani. Sio kwa sababu ya wana wa Israeli waliokuwepo, ni kwa sababu ya babu zao na baba zao waliotangulia waliacha alama kwa Mungu. Kwa hiyo hata wewe ukiacha alama katika ulimwengu wa sasa, kizazi chako utakiweka katika mikono salama. Wakienda sehemu watasema huyu ni mtoto wa fulani alikuwa kiongozi, huyu ni mtoto wa fulani alikuwa anasaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo hata sisi tuna nafasi ya kuwasaidia watoto wao. Leo hii katika taifa letu, watoto wa Nyerere popote watakapoenda, sidhani kama kuna watu ambao wanaweza wakawakatalia. Kwa nini? Kwa sababu baba yao amefanikisha kuacha alama. Kwa hiyo katika ulimwengu huu, katika maisha mafupi ya ulimwengu huu, usisahau kuacha alama katika ulimwengu huu kwa ajili au kwa faida ya kizazi chako. Sina la ziada. Ukitaka kujifunza zaidi, unaweza ukajifunza kupitia chaneli yetu ya Mwasalemba TV. Thanks, we have to do wonders.